Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama ingekuwa ni miaka ya 70 vile, basi ujue kwamba Ben Kinyaiya na mpenzi wake ambaye ndo mke wake sasa hivi, kwa sababu amefunga ndoa naye weekend hii hapa, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu na weekend ilianza kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ambayo ndo imeishia hivyo. Lazima tu Ben Kinyaiya angekataliwa mke ambaye amemuoa. Hiyo sio maoni yangu by the way, ni kutokana na comment nyingi sana ambazo zimetembea kwenye mitandao karibia yote ya kijamii nchini Tanzania mara baada ya video moja ambayo ilikuwa ikiambatana na picha nyingi nyingi sana kuweza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Ben Kinyaiya na mwanamke ambaye amefunga naye ndoa ya kiserikali, na inasemekana kwamba ndiye mtu sahihi kwenye maisha ya Ben Kinyaiya kwa mjibu wa vile ambavyo watu walikuwa wakidodosa hapa na pale kwenye mitandao hiyo hiyo ya kijamii. Labda kama hujabahatika kuona, unaweza kuona hizi picha ambazo HB HAS_BILLION imebidi nizikusanye na nikuletee wewe ambaye umekuwa ukitune in hapa ndani ya HBTV. Lakini pia kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, kuna habari ambayo pia ni ya ndoa nyingine ambayo imetokea leo, I mean siku ya jana, ikimuonesha aliyewahi kuwa waziri nchini Tanzania na kuweza kumuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 25 katika mkoa wa Tabora. Hauwezi kuamini, lakini ndo hivyo mapenzi, na huyu mwanamke sasa amevuka miaka 18, isiwe case. Sasa cha kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama ya kikengele pia, ambacho kitajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, ili HB HAS_BILLION niungane na wewe very soon kwa ajili ya hizi habari zote mbili at once.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, hello Tanzania, mambo ni gani? Mambo ni aje? E bwana, nimekuahidi kwamba nitakuletea story kubwa mbili zaidi ambazo zimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, na story ya kwanza inahusiana na Ben Kinyaiya, mtangazaji wa zamani sana, moja kati ya watu ambao huwa wanatengeneza vipindi ambavyo vinarushwa kupitia media tofauti tofauti, na ni moja kati ya watangazaji ambao wana mvuto wa aina yake, japo kuna kejeli nyingi ambazo pia huwa anazipata kutokana na muonekano wake na kutokana na maoni pia ya watu ambao huwa wanamkejeli pia. By the way ni kwamba Ben Kinyaiya weekend iliyopita aliweza kufunga ndoa na mwanamke ambaye kwa upande wake ni mzuri, mashallah, yani moja kati ya wanawake ambao ameona kwa upande wake ni mrembo kuliko kawaida, lakini kutokana pia na maoni ya watu bwana, I say inaonekana kwamba hamfai hata robo, yani hawaendani, ni sawa na 100% na kule ilipo 1%. Sijajua kwa upande wako wewe utasemaje kuhusiana na Ben Kinyaiya na ndoa yake mpya. Unaweza ukaona picha ambazo zina flow hapo kupitia kwenye YouTube channel yetu ya HBTV. Lakini kitu kingine ambacho kimejitokeza sasa ni kuhusiana na aliyewahi kuwa kiongozi wa kiserikali kwenye ngazi za juu kabisa katika moja ya awamu ambazo zimepita hapa nchini Tanzania. Na cha kunoti sasa kwa ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa kiserikali, cha kwanza ambacho natamani ukifahamu ni kwamba huyu alikuwa ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania, na kwa majina kamili anafahamika kama Profesa Juma Athumani Kapuya. Nadhani Juma Kapuya karibia kila mtu huwa alishawahi kumsikia, na kama hujawahi kumsikia basi endelea kumsikia kupitia hapa ndani ya HBTV. Profesa Juma Kapuya, tunasemaga ni Profesa Juma Athumani Kapuya, aliwahi kuwa ni mkuu na aliwahi kuwa kiongozi wa ngazi ya juu kabisa na kama waziri wa jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania, ambaye kwa sasa hivi ana umri wa miaka 73 na amemuoa binti mwenye umri wa miaka 25.
E bwana, mimi kazi yangu ni moja tu, sina comment, ni kusogeza habari punde inapokuwa nimeipata Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Wacha kufanya, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kikengele ili kwa kila update na punde inapokuwa imejitokeza uwe unaipata kupitia hapa ndani ya HBTV. Asante. Nahitaji nisikie nini wewe utakachokiongea kwenye hizi ndoa mbili. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na